Now, nadhani wiki hizi kadhaa mmeona wale wachezaji niliombea. Now, wao niliwaombea miguu kama ambavyo nitakuombea na wewe. Now, kuombea miguu sio kwa ajili ya kufunga magoli kama mnavyojua nyie. Wala kwenye hizo nizo unamwona kama huyu? Huyu alinawishwa miguu. Mnamfahamu? Na huyu naye? Kwa hiyo kila mtu alikuwa ananawishwa miguu anapaka mafuta, ananawishwa miguu anapaka mafuta. Wengi mnaongea huko hata mjui maana yake. Oh, amenawishwa miguu, anatakiwa afunge magoli. Kufunga magoli ni sehemu ya maisha yake, lakini sio mambo ya kiroho. Kiroho ina maana nyingine. Mungu anakuandaa kwa mambo makubwa. Hao wote wawili kuna mambo watafanya makubwa. Now, na unatakiwa uelewe kitu kimoja. Kwa mfano huyu hapo wa kwanza huyu. Huyu wa kwanza huyu. Huyu ndo nani? Huyu Dube. Huyu kilichokuwa kinafanya career yake imekuwa mbaya, siwezi kukiongea hapa kwa sababu atakiwa aongee mwenyewe. Ni mambo ya privacy, nilimwambia yeye na alishangaa. Yeye anatakiwa aambie, kama kuna waandishi mnataka kuhoji kamhoji yeye. Ni mambo yake, ila nilimueleza ni A B C D. Tofauti hata mnavyoongea kwenye mitandao, oh si hivi, oh si fulani, wala sio hivyo. Mnabahatisha, sijui nani alikupaga unabii. Wewe ni nabii. Yaani kujifanya unajua huyu hayuko. Haya yote mnaongea mnabahatisha, ila ukweli anaujua yeye. Na nilimueleza is A B C. So ni yeye kuamua kama anaweza kueleza, ni mambo yake privacy. Lakini ni short ninachotaka kukueleza kilicho kinamfanya asifanikiwe, alihitaji apate mtu wa kumbariki. Wa kumbariki. Na nilimueleza vitu vingi. Nikamwambia hivi, stage 1 Mungu atakuonyesha ishara. Na hapa katikati atakuja stop kufunga. Ata stop tena. Na nilimwambia kitakachomfanya stop kufunga sio pepo, sio jini, sio mchawi, kwa sababu hakuna mchawi anamweza nao, hayupo. Kitakachomfanya asifunge nao, nilimwambia Mungu ataitest imani yako. Na nikampa maandiko, yeye anajua. Mungu ataitest imani yako kwa muda, awaruhusu watu waongee tena, ila akiamka sasa atakachokifanya hamjawahi kukiona kwa mchezaji yoyote hapa. So anatakiwa accept ile time of test. Kile kilichokuwa kinatokea mara kwanza sio test. Kulikuwa na jambo ambalo analijua yeye ambao nimemwambia. Ila sasa hivi kuna kipindi atakapitia tena kwa kawaida ambao yeye wala hata watu nyie ujinga wenu ndio mtatetereka na midomo yenu mingi kama mdomo. Nyie ndio mtapata shida, ila yeye kwa kuwa nimeshamwambia na namueleza every day hatapata shida, na nimemwambia itadumu kwa muda fulani na itaisha hivi na itaisha kwenye mechi hii. Anajua kila kitu nishamwambia. Anajua. Huyu hapa mwingine. Huyu hapa mwingine. Huyu nani? Rudisha picha yake. Huyu mwingine anaitwa nani? Huyu hapa Ateba. Huyu atapata changamoto sana kwenye namba. Nilimwambia na anajua. Nilimwambia wale ambao nadhani unagombana nao kwenye namba, not kugombana, tumia neno, una compete nao, wataonekana kuinuka na wao. Nilimwambia. So kutokana na competition utaonekana kuna kipindi atafika wewe atakuwa second striker. Kwa sababu huyu amesajiliwa kama first striker, atakuwa second striker. Itapita muda, siku akiamka tena yeye ndo atakuwa first, wengine wote ni boya. So kila mtu hapa ana fezi zake na mambo mengine ambayo niliwaambia siwezi kuambia, hayawahusu. Shida tu wa Tanzania wote wambea. Ukitaka kujua wambea, angalia macho yako na masikio yako yalivyo sasa hivi. Na ndio maana kunapata watu wanakuja wanaambia wachungaji wangu, nataka nimuone mchungaji nimuulize. Mimi huwezi kuniuliza maisha ya mtu. I don't know unawaza nini unapokuwa unawaza kitu kama hicho. Yaani uniulize maisha ya mtu. Siwezi kuongelea maisha ya mtu. Sijui kama nyinyi mnaona ni sawa. No, mimi ni mchungaji wa wote. So kama kuna kitu huyu mtu anataka kueleza, inabidi uende kwa nani? Lakini mimi siwezi kueleza maisha ya mtu. Yesu Kristo alienda kumuuliza, huyu aliyemponya vipi? Akamwambia muulizeni yeye mwenyewe, ni mtu mzima. Muulize yeye mwenyewe. Sasa leo nianze kuandika maisha ya mtu A B C.
Now, na wewe unataka nikunawishe miguu. Uko tayari? Ukisema kunawisha miguu ni kufunga magoli, wewe umeajiriwa na timu gani? So miguu hawanawishi watu wafunge magoli. Please. Miguu ndio maana nimeamua nikufundishe, kwa sababu kuna watu wamekuja wengi hapa wanakuambia na mimi nataka kuscore. Oh, unataka kusajiliwa na Pamba? No, tunanawisha watu miguu for preparations ya kile ambacho nimekiona ahead of you, ambacho katikati unaweza kupata test, but surely you will rise again.
I receive.
Wewe inawezekana mbele yako ni business, wengine ni ndoa ambayo inakuja. Kuna wengine kuingia hiyo ndoa inabidi ni kuandae kwanza.
Oh yes.
Hiyo ndoa utakutana na misukosuko, mishale, vitu gani, maneno, wataongea watu, wataongea, lakini kwa sababu umeandaliwa.
Yes.
Nielewe upande huo. Hiyo hicho cheo utaingia kwenye cheo hiyo ofisi, lakini kwa kuwa umeandaliwa.
Yes.
Kwa issue hapa ni kuandaliwa. Can I prepare you?
Yes.
May God bless you. Utaratibu ni kama ifuatavyo. Hii bado usikimbie kimbie. Baada ya hapa nitakuruhusu wengine mnaosafiri msafiri. Siku ya Jumatatu na Jumanne nilitangaza semina, lakini nimesimama hapa kuambia nimefuta ile semina kwa sababu zifuatazo. Ninaingia kwenye maombi ya shukrani. Naingia kwenye maombi ya shukrani ya kumshukuru Mungu kwa mambo yote aliyotufanyia mwaka mzima. Kanisa hili msipomshukuru Mungu mtakuwa na matatizo. Mungu ametuonyesha issue ya Kariakoo, tumeomba. Tunawapa pole waliofiwa, lakini Mungu aliwaokoa sehemu kubwa. Na ile issue ya Kariakoo, ngoja niwaambieni watu. Hata kama umwamini Mungu basi anza kuamini. Inabidi uamini nilichokisema ni kweli. Hata kama uamini ni cha Mungu basi sema ni cha mganga, lakini usisahau kusema ni cha kweli. Kwa nini? Kwa sababu kama mnafuatia vyombo vya habari, ukichukua wale waliokufa na wale ambao walipona wakufa, ukijumlisha unapata idadi niliyosema jengo litaangukia watu. Sasa swali nilijuaje? Kuna mwingine niona kwenye mtandao anasema alienda Katega. Kwa hiyo nilipotega nikawaingiza watu nikahesabu moja. Kuna vitu vingine havina maana. Kwa hiyo nilienda nikahesabu pale Kariakoo nikasema haya waingia wa kwanza mpaka itimie ile idadi. So unapokuwa unafanya argument, at least tumia argument za kisayansi. Kisayansi haikubaliki. Ningesema tu jengo litaanguka, at least ungeanza kuargue maybe alituma watu ili aonekane maarufu. Na ile idadi exactly ukijumlisha ripoti ya serikali ni ile ile niliyosema nimeona jengo likiwa watu kadhaa. Sasa okay, kuna walioondoka ambao nina majibu yake, tutakuja kuongea kwenye mafundisho yangu, lakini kwa wale walioponywa tumshukuru Mungu kwa hilo. Nikazungumza hapa nikamwambia ninaona wana michezo wanasafiri. Nikasema hawa wana michezo watakuwa wakisafiri kwenda eneo jingine kwenye michezo. Watakapokuwa wakisafiri wana michezo, na nilisema ni timu ya mchezo, sikusema timu ya mpira. Mwa mnasikiliza content. Nilisema timu ya michezo. Timu ya michezo inaweza kuwa mpira, inaweza kuwa basket, lakini niliposema timu ya michezo maana yake ilikuwa ni wana michezo mbalimbali, ndio maana yangu pale. Itakuwa ni timu ambayo ina wana michezo mbalimbali, na kweli walikuwa ni wabunge wetu wanaenda kule Mombasa, kulikuwepo na michezo mbalimbali, wakapata ajali. Alhamdulillah. Mungu ni mkubwa, hakuna aliyekufa hata mmoja. Mpigie Yesu makofi, wote walipona. So mambo kama haya, kama wewe ni muumini hapa, una mambo mengi ya kumshukuru Mungu. Kuna issue nilizungumza na nimeona ipo, japo sitaki kuipost. Sitaki. Kuna issue nilizungumza, nilipost lakini sitaki kwenda kuonyesha kwamba imetimia. Kwa sababu moja ambayo sitaki kusema hapa. Nilisema viongozi wa chama fulani kimoja, wakubwa wawili, watapashana habari sana mtandaoni. Sasa ngoja niwaambie, hawajapashana, inakuja yenyewe. Na ni mbaya. Lakini nikasema tuombe kwa sababu haitaleta sura kwenye siasa zetu. Najua watu wa upande mwingine mnafurahi, that's nonsense. Kwa sababu chama chochote kinapokuwa na shida ni sura ya nchi. Ni image ya nchi. Ndio maana sisi hatutakiwi kuwa na sehemu ya kuegemea. Mi naomba mnisamee, sitaki kuegemea sehemu yote kwa sababu Mungu anasema Mungu ni wa wote. Siku nikianza kuegemea sehemu fulani, kuna wanadamu wa Mungu nitawaacha. Na Mungu ni Mungu wa wote, wenye chama na wasio chama.
Walio chama hiki na walio chama hiki. That's why I pray for everyone.
Yes.
So wale watu nizungumza ile clip ya Zono, lakini nisema mwezi wa tatu. Tangu mwezi wa tatu mwaka huu. Nikaja nikarudia mwezi wa ngapi? Nikamwambia these people wataongea na hamtaamini. Huyu atakuwa akienda kwenye chombo cha habari anaongea hivi. Huyu akienda hivi anaongea hivi. Huyu akienda anaongea hivi. Na watakuja kuongea tena wote wawili, kuna watakapokaribia wataongea tena. Itakuwa mbaya. But tumemuomba Mungu at least ataistabilize kwa namna fulani. Itatokea namna fulani ataistabilize, japo mpaka Mungu anaistabilize itakuwa worse more than what you see now. So kwa mtu ambaye umepewa jicho la nchi, you don't pray kwa watajua wenyewe. No, we don't do that. So tunahitaji kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo anatuonyesha, na tunaomba. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nyanyua mikono miwili, sema asante Yesu kwa yote, hata kwa yale ambayo hujatuonyesha, lakini umetuepusha, umetuwekea ulinzi.
Hata kwa wale ambao hujatuonyesha, lakini umetuepusha. Umetuwekea ulinzi.
Asante kwa ajili ya nchi yetu.
Asante kwa ajili ya nchi yetu.
Asante kwa ajili ya rais wetu.
Asante kwa ajili ya rais wetu.
Asante kwa ajili ya mawaziri.
Asante kwa ajili ya mawaziri.
Asante kwa ajili ya wabunge, wakuu wa mikoa na wilaya, na viongozi wote hadi wa sehemu, hadi wa mitaa.
Asante kwa ajili ya wabunge, wakuu wa mikoa na wilaya, na viongozi wote hadi wa sehemu, hadi wa mitaa.
Asante kwa kuwezesha hata kwa lile dogo waliolitenda.
Asante kwa kuwezesha hata kwa lile dogo walilolitenda.
Asante kwa kuwezesha.
Asante kwa kuwezesha.
Na tunawaombea kwa mwaka unaokuja, watie nguvu na hekima zaidi, watumie zaidi.
Na tunawaombea kwa mambo yanayokuja, watie nguvu na hekima zaidi, watumie zaidi.
Hata tunapoenda kwenye mwaka wa uchaguzi, tunaomba tupatie amani, tupatie hekima na busara.
Hata tunapoenda kwenye mwaka wa uchaguzi, tunaomba tupatie amani, tupatie hekima na busara.
Ibariki Afrika, ibariki Tanzania.
Ibariki Afrika, ibariki Tanzania.
Amen.
Amen.
Baada ya kusema hayo, utaratibu itakuwa ni ifuatavyo. Watu wote mtavua viatu na viatu vyako utavishika, kwa sababu hapa ni Dar es Salaam. Watu wote mtavua viatu, utapita mlango huu kwa ustaarabu. Tutaanza na wale watu wote ambao haujawahi kuingia kwenye kisima cha kwetu. Kama wewe ni muumini uliwahi kuingia, usiende. Najua kuna waumini pia ni wageni hamjawahi kuingia. Tunaanza na wale ambao ni wageni kweli kweli. Ukishaingia kwenye kisima, utaenda paka kwenye kisima utapita. Okay? Kulingana na muda, sitakuwa na muda wa kusema wewe ingia, utaingia. Ukitoka utapewa kitambaa utajifuta. Kama una kitambaa chako utaamua kutumia cha kwako ni sawa. Ukishajifuta utazunguka, tutakupaka mafuta pale kwenye tent. Tukishakupaka mafuta unarudi unakaa. Ukija hapa sasa nawatangazia baraka, mnaenda nyumbani kwenu. Hilo linapaswa kuwa la haraka. Lakini unaporudi ndani humu, urudi umevaa nini? Kwa nini unavaa viatu? Kwa sababu hii carpet ukiwekea mafuta hayatoki, yanaweka mabaka mabaka. Kwa hiyo hakikisha unaporudi humu ndani umevaa viatu, usikanyage na mafuta. Imeeleweka hiyo? Na usiloanishe viatu mafuta. Hatuombei viatu, tunaombea miguu yako. Wangapi wameelewa? Tusimame. Watu wote twende nje, nimegundua kitu. Twende nje, nenda na viatu vyako. Yes, nenda na viatu vyako. Elvis, nenda umevaa viatu. Haraka, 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 tuna dakika 20 za kutoka kanisani hapo.